Safi kabisa bwana, mambo vipi? Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, au sio bwana? This is Bible Official 6 recognize worldwide, au sio bwana? Kama kawaida tuko county 047. Guess what guys, au sio bwana? Mliniambia nimlete na mimi kama kawaida yangu, au sio bwana, nimeamua kumleta mbele yenu leo. Yani tumepata nafasi, tumebahatika kukutana na yule jamaa Yesu ni Nyandue, au sio bwana? Labda kwa sababu tupo naye hapa, twende naye moja kwa moja. Bwana mzee, habari yako?
Yesu ni nyandue, ni nyandue, Yesu ni nyandue, nipate mimba ya imani. William Getumbe hapa.
Safi kabisa bwana mzee, kwa mtu ambaye anakutazama pale kwa mara ya kwanza kabisa, William Getumbe ni nani hasa?
William Getumbe ni bwana ya Virginia Masisa munju munju yangu. I'm a father, Cecilia, Hazel, and we have the twins, the Talia and Nora. And at the very same time niko na William Getumbe Foundation. Mimi ni mwanaharakati, human rights advocates, na pia nimefanya counseling psychology Mount Kenya University. Mhubiri, nimetembea tembea katika hizi nchi zetu za Kenya, Afrika, hapa East Africa na pande ya South Africa na pamoja na Europe kidogo, nikihubiri neno la Mungu. Kwa hivyo ninafanya mambo mengi.
Sawa sawa kabisa. Labda umesema William Getumbe labda ni mzaliwa kutoka wapi vile?
Baba ni Mkamba na mama ni Mkikuyu. Sisi ni watu wa Machakos hapa. Hii Nairobi ni yetu bwana. Nairobi ni yetu. Nimezaliwa Machakos, nimezaliwa Embu lakini baba ni wa Machakos hapa, 20 minutes drive from Nairobi na Embu nimezaliwa town. Yani nimezaliwa town. In other words, me I'm born in town.
Okay, yes. Labda pia tulijaribu kusikia ama tulipata habari kidogo ambazo zipo chini ya maji kwamba wewe pia ni pastor.
Ndio, kwa nini nikatae? Mimi ni mhubiri, mhubiri sana.
Labda ulianza lini kuhubiri?
6 years old. Nimeokokea full gospel, naongea kwa ndimi. Unajua ndimi? Naongea kwa ndimi, tongues.
Kanisa laitwaje?
Full Gospel Church. Full Gospel Church.
Mpaka sasa hivi bado unahubiri?
Hapa ni si ndio? Si ndio nahubiri sana. Nimezaliwa, nimeokokea full gospel, nikabatiziwa full gospel, nikanelelewa kiinjili full gospel. I was released from full gospel but I've worked different denomination. Nyeri nimefanya na gospel outreach, Embu nimefanya na gospel outreach, nimefanya na makanisa tofauti tofauti Kitale, pande ya Marakwet, Eldoret, Afrika nzima, mahali tofauti tofauti. Alafu sasa unajua saa hii sitoshei kwa kanisa moja, nimenona nako kidogo, kwa hivyo naenda makanisa yote.
Sawa sawa kabisa, mtazamaji, mpaka hapo umeshamfahamu who is William Getumbe. Sasa mzee, twende kwenye
Yesu ndio sote hapo.
Sasa mzee, twende kabisa kwenye maswali magumu, twende kwenye maswali ambayo ndiyo yametuleta hapa.
Safi.
Swali la kwanza kabisa, why Yesu ni Nyandue?
Yeah. Kwa sababu Yesu ni Nyandue, sisi lazima tujitolee kwa Mungu kwa vile tulivyo. Kila mtu amepewa ruhusa na fursa yake ya kumwabudu Mungu na umwabudu Mungu vile unavyotaka. Kuna mwenye anauza shamba yake, kuna mwenye anauza nyumba yake, kuna mwingine anajitolea kwa fasting, kuna mwingine anaona ya kwamba maisha yake atakuwa father, mwingine atakuwa sister. So katika Biblia inatuita sisi wote tujitolee vile tulivyo, na kama vile unavyoelewa katika kitabu cha Revelation pia inatuambia ya kwamba sisi ni bikira ambaye tutolewa na Yesu, si ndio? Jesus is the groom na sisi ni the bride, na the bride includes both men and female.
Labda hakukuwa na sababu ya wewe labda badala ya kuweka Yesu ni Nyandue, labda kuweka title nyingine apart from Yesu ni Nyandue?
Yesu aliongea katika parables na hakuna mtu alimuuliza kwa nini unaongea katika parables. Sababu Yesu sisi kudiscuss Biblia mpaka leo hii ni kwa sababu Yesu aliandika katika parables. Kama angeandika njooni nyote inaishia pale, lakini whatever it's talked inaongelewa katika parables inaenda zaidi, lakini isipoongelewa katika parables inaisha. You know you must have a conversation. Na hata katika news ama kitu chochote ambacho tunafanya lazima ikuwe na catchword. Yesu aliongelea akasema kwamba and a sower went to sow seeds. Na sisi hata tunajua mbegu ni ya watoto kuzaliwa. Mbegu ni mbegu ya shamba. Mbegu inaweza kuwa mbegu pesa. Mbegu ni kitu chochote. So hata mimi nikiimba, wakati ninaimba Yesu ni Nyandue, I could even be speaking in tongues. Nani ana shida ya watu kuongea na ndimi mpya katika kanisa? Kiswahili is not lugha ya mbinguni.
Yes, it's not a heavenly language, it's just a language that we speak to God and we communicate to God. So mimi pia ninaweza kuwa ninaimba Yesu ninyandue na niniimbie nikuwe ninaongea in tongues na uelewi.
Sawa sawa, na kuna habari ambazo tuliweza kuzipata, kuna habari ambazo zilitufikia kwamba zikisema kwamba kuna vile serikali iliweza kukukamata kuhusiana na hiyo title ya hiyo ngoma ama kuhusiana na swala zima la wewe kufanya mziki kama huo. Vipi mpaka sasa hivi mmefikia wapi?
Sasa unajua kitu cha kwanza ni ya kwamba we cannot limit ourselves to what we know only. Language is progressive. Language is progressive and that's we must agree. Ya kwamba hii lugha ambayo tunaongea si lugha ambayo tuseme ni mwisho, ni progressive, kitu ambacho kinaendelea kukua. Ungeangalia Sheng, Sheng haikuwako juzi ama nini, ni lugha ambayo inaendelea na hata
Tuzungumzie serikali mzee, mmefikishana wapi na serikali?
Serikali ipo, serikali itakuwako na serikali ilikuweko, na swala ile ambalo tunaongea, hata wao wanaelewa ya kwamba sina kosa lolote.
Je, ulilipa pesa?
Ah, sikulipa shilingi 200,000 na Ah, bado kesi inaendelea, bado kesi tunaifanya na bado wengine watafanya kesi kama zile, si sisi wa kwanza.
Ni wewe ulishinda kesi? Sawa sawa, kwa sababu umetuambia kesi bado iko mahakamani inaendelea, sio vyema kuingilia vyombo vya mahakama, tumwachie serikali.
Pale.
Sasa turudi moja kwa moja kwenye suala lako zima la kuhusiana na pasta. Tumeona kuna issue ambayo ina trend kwa sasa hivi hapa Kenya kuhusiana na mapasta wengi wameenda kuingia viral TikTok. Yani wanafanya shughuli TikTok. Sisi tunajiuliza kama wafuasi, watapreach saa ngapi? Wataingia gospel saa ngapi?
Yes. Kitu muhimu ni kujua kwamba social media haijaokoka na social media mwenye aliitengeleza hakuitengeleza kwa sababu ya kanisa ama religion, aliitengeleza kwa sababu ya makusudi yake tofauti sana. It was not his intention kuwa na social media ili isaidie kanisa. So all things that are done on social media ambazo ni za kanisa, they are all censored. Number two, wewe kama unasema ya kwamba umeokoka, watu ambao wameokoka na watu ambao wa kanisa ndio walipiga social media. Wakati ilikuja tuliambiwa tusiingie Facebook, tukaambiwa tusiingie katika TikTok, tukaambiwa tusiingie katika Twitter, Instagram, kwa sababu walisema nini? Walisema ya kwamba hizo vitu hazijaokoka. Why are you there in the very first place? You cannot have double standard. Number two, zile vitu zenye mnasema ziko mbaya katika social media, nyonga na mia, munjulus, hizo vitu zote, ikiwa wewe unasema kwamba wewe ni mhubiri na vitu unaenda unataka kwenda kuona hizo vitu, and do you have the time to go and preach? You know, that is the challenge that is there. So I just don't know how they are going to balance between tap tap the screen